Karibuni, kwa jina naitwa Kan Kelvo, unaweza ukaniita Chande. Karibuni, tunaendelea na darasa letu. Leo tunaenda kuangalia samaki aina ya kambale. Samaki huyu tumepata maswali mengi. Swali la kwanza, huyu samaki ni aina gani ya samaki? Swali la pili, je, kuna aina ngapi za samaki aina ya kambale? Swali la tatu, ni kivipi nimfuge kambale? Swali la nne, ni eneo lipi linastahili kumfuga kambale? Karibu, hili darasa tunaenda kudadavua ni jinsi gani unaweza kumfuga samaki huyu kambale. Kwa nini tumeanza kudadavua samaki mmoja mmoja? Kwa sababu tunataka kama mwanzo ushajua jinsi ya kufuga samaki, kama umeweza kuangalia kwenye video yetu ya kwanza. Sasa darasa letu la pili tutaanza kuwafukunyua wale samaki wote ambao wanafugwa. Darasa litakalofuata nyingine tutaenda basi kuangalia ni maeneo gani unaweza kumfuga huyo samaki, na mbeleni huko paka kwenye chakula na kila kitu. Endelea kufuatilia mafunzo yetu kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu zinavyoendelea, ili basi uweze kujipatia kuweza kujua ni jinsi gani unaweza ukajitengenezea faida.
Ya, karibuni. Kama kawaida, hii ni Hagi na leo tunaenda kuangalia kitu kingine kipya zaidi. Napenda kukukumbusha uweze kusubscribe na kulike ili uweze kujionea video nyingi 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 ambazo zitakuwa zinakujia. Usipofanya hivyo utashindwa kupata maendelezo yetu, na ukishindwa kupata maendelezo yetu utapishana na gari la mishahara. So ni vizuri basi uweze kufuatilia, na leo kama ilivyo ada na kama ilivyokuwa ahadi kwenye magrupu yetu, tunaenda moja kwa moja na tunaenda kumuongelea samaki maarufu kwa jina la kambale au kwa kizungu tunamuita catfish. Je, huyu samaki ni nani na anakula nini? Ningependa kuona ukiwa hapa hapa uweze kufuatilia. Sawa. Bila kupoteza muda tunaanza na catfish. Catfish ni wako tofauti tofauti. Kuna takribani aina zisizopungua 100 za catfish. Catfish wa kwanza tunamuita Carlos Andreas ambaye yeye anapatikana sana maeneo ya Angola, lakini pia tunaye Carlos Senegalus, lakini tunaye Carlos Lazela, lakini tunaye Carlos Mozambicus, lakini pia tunaye Carlos Geopinus. Carlos Geopinus ndio samaki ambaye hasa tunamfuga hata sisi. Huyu ni African catfish ambaye anapatikana kwenye mazingira yetu. Kwa maana hiyo, unapotaka kufuga samaki aina ya kambale ambaye atafanya vizuri kwenye mazingira yetu, Carlos Geopinus ni mzuri sana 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 katika kufuga. Lakini moja kwa moja, vitu gani vinatujulisha kuwa huyu ni samaki mzuri kufuga? Kwanza tunaenda kwenye reproduction pamoja na all biological and ecological. Kwenye maturity samaki huyu anafanya vizuri sana kwa sababu katika miezi 6 mpaka 7 mpaka 8 basi anakuwa anafikisha basi takriban kuanzia gramu 200 mpaka gramu 500 pale utakapokuwa umemlisha vizuri. Lakini pia huyu samaki huyu yuko vizuri katika kusurvive kwenye mazingira magumu, kwa maana ana uwezo wa kukaa kwenye pH ambazo ziko chini kama hivyo, na pia ana uwezo wa kusurvive basi kwenye feeding, nikimaanisha vyakula vya kawaida sana, lakini pia nikiongelea mambo ya temperature, lakini nikiongelea mambo ya dio, nikiongelea mambo ya salinity, nikiongelea mambo ya light na mambo mengine yote ya spawning. Samaki huyu yeye ni bottom feeder. Tunasema ni wale samaki ambao wanapendelea kula vyakula ambavyo viko chini, japo watu wengi mkiangalia video yetu hii inaonyesha wenyewe wanakuja juu. Sawa, wanakuja juu, lakini juu wanachofuata ni chakula na wanaenda chini. Lakini pia samaki huyu anapendelea kula live food, yani namaanisha vile vyakula ambavyo vipo live, na hasa akiwa mdogo. Na ndio maana akiwa mdogo mara nyingi tunashauri basi kama wewe unafanya kwenye hatchery, samaki huyu basi anafaa sana kulishwa vile vyakula, kwa mfano Artemia, Rotifer, zile zinaweza zikamsababishia yeye aweze kukua na akaenda vizuri. Lakini pia samaki huyu kwenye feeding anahitaji kiwango cha vitamini C na vitamini D. Mara nyingi asipopata vitamini hizo huwa anapasuka kichwa. Hizo vitamini zinapatikana kwenye nini? Ni kitu rahisi sana. Kwenye somo la feeding tutaona natural food jinsi ya kuzitengeneza. Kwa hiyo ningependa usubscribe ili uweze kujionea na hizo natural food na vitu kama hivyo ambavyo vina uwezo wa kutoa hizo vitamini C. Lakini bila kusahau pia samaki huyu ana uwezo wa kutolerate katika mazingira yoyote, kwa sababu anaweza kukaa kwenye temperature kuanzia 26 mpaka 33, japo akiwa kwenye temperature ya 28 anakuwa yuko vizuri zaidi. Lakini pia ana uwezo wa kukaa chini hata ya hiyo centigrade 26. Anaweza akakaa kuanzia centigrade kuanzia 15, 14, 12 akavumilia, japo ukuaji wake hautakuwa mzuri, lakini ana uwezo wa kuvumilia mazingira haya. Lakini kwenye Dissolved oxygen, huyu anaweza kuvumilia kukaa katika maeneo yenye hali ya upungufu mkubwa sana wa dissolved oxygen. Anaweza kukaa kuanzia kwenye oxygen ya kuanzia 2 ppt ambayo anaweza akasurvive vizuri kabisa. Lakini salinity nayo pia ana uwezo wa kukaa kwenye maji ya chumvi kidogo. Watu wengi huwaga wanauliza, jamani, mbona maji ya kisima? Mimi na maji ya kisima yana chumvi, siwezi kufuga samaki. Samaki huyu anakufaa kwa sababu huyu anaweza akavumilia mpaka kwenye asilimia 2.5 ppt ya chumvi akaweza kukua vizuri zaidi. Lakini pia ana uwezo wa kusurvive kidogo mpaka kwenye salinity ya 5.0 anaweza akasurvive kidogo. Lakini pia hata kwenye ppt ya 7.5 yeye pia anaweza akawa anaenda vizuri. Nadhani tuko pamoja. Kama tumeachana ni vizuri ukaniachia comment hapo nimekuacha, and then nikakuelezea vizuri, au ukaweka namba yako ya simu ukaja kwenye magrupu huku ili tuweze kuelezana. Lakini moja kwa moja tuende kwenye light, ambacho ni kitu watu wengi wanajiuliza. Samaki huyu pia huwa hapendi sana mwanga anapokuwa mdogo, kwa sababu anasema samaki huyu anakuwa na aibu sana, kwa sababu kambale ni samaki mwenye aibu. Yani kama huku tungesema yule pisikali oga, ndo basi ndo kambale alivyo. Yeye ni mwoga mwoga sana, kwa maana hiyo ni vizuri sana ukamzingatia. Lakini ni sizidi kwenda mbele bila kukazia kitu kimoja. Napenda kukazia kitu kimoja hasa kwenye feeding. Samaki huyu anapenda sana kama nilivyosema kula live food, kwa sababu anapokuwa anakula live food ndo appetite inavyozidi kuongezeka. Lakini pia samaki huyu ni carnivorous, kwa maana hiyo yeye anapenda kula vyakula vya nyama nyama, yani mapochopocho, yani pale kwenye manyama nyama, basi samaki huyu unaweza ukamweka. Kuna watu wengi sana huwa wanauliza swali moja, na leo nahisi nitaenda kuwajibia. Watu wengi sana wamekuwa wakiuliza, je, samaki huyu yeye anapenda vitu gani hasa ili uweze kumfuga? Samaki huyu anapenda chakula bora, lakini bila kusahau samaki huyu basi anapenda akae sehemu ambayo iko sahihi, yani sehemu nzuri ambayo ina kila kitu, nikimaanisha mazingira mazuri, maji yanabadilishwa vizuri, au kama unatumia recirculation it is okay. Pia kama una uwezo wa kuongeza facility like aerators ili ziweze kuongezea na means kuwaweka it is okay. Na samaki huyu katika mita moja ya mraba unaweza ukamweka kuanzia samaki 15 mpaka samaki 50, nikimaanisha inategemeana na facility unayotumia. Kama unatumia recirculation na vitu vingine vingine vingine, unaweza ukaweka hata 100, unaweza ukaweka 200 kama una mitambo ambayo inaendesha. Lakini kwenye mabwawa ni vizuri ukaweka kuanzia 15 mpaka 20 katika mita moja. Hapo ndio anakuwa amekaa vizuri na anaweza akakua. Lakini pia samaki huyu unaweza ukamchanganya na samaki wengine kama sato, au unaweza ukamchanganya na samaki kama mkizi, wote wakaishi pamoja na wakaishi vizuri kabisa, ukafanya polyculture ambayo nikufundishe leo kuwa polyculture ni kitu kizuri zaidi. Nitakuja kufundisha video ambayo itahusu polyculture kama polyculture na jinsi gani unaweza ukaifanya polyculture, ni system gani unaweza ukazifanya polyculture. Tukisha dadavua samaki ndo tutaenda kujifunza kwenye hizo facility. Lakini samaki huyu kama unataka kumfuga, ni samaki mzuri sana wa kumfuga kwa sababu ni samaki ambaye anavumilia mazingira. Moja kwa moja samaki huyu pia kama utajenga bwawa lako zuri hata kusumbua katika uvunaji pia. Kwa hiyo ni samaki mzuri ambaye hata kusumbua sana. Swali la kizushi kwa wote. Najua watu wengi wanajiulizaga hivi, kwa nini sato means kambale huwaga wazaliani? Je, unalijua hilo? Naomba nikusomee kitaalamu kwa nini sato huwaga hazaliani kwenye mabwawa. Kwa sababu ili aweze kuzaliana anahitaji stimulation ambayo inakuwa ina associate na raise of water. Yaani inamaanisha hivi, anakuwa anahitaji maji, yani maji ambayo yataweza kustimulate ambayo yanakuwa yapo kwenye mteremko. Tunasema hivi, katika kuzalisha mayai ya kambale inahitaji angalau maji yawe yana mzunguko usiopungua wa 1 liter per minute. Yaani katika dakika moja isipungue maji lita moja yakiwa yamefanya mzunguko. Hapo nadhani watu wale wa hatchery naweza nikawa nimewadadavua kitu kikubwa zaidi ili waweze kuziboresha hatchery zao. Hakikisha basi kunakuwa na mzunguko wa maji ili zile stimulation ziweze kutokea pale.
Lakini pia kwa watu ambao hawajui, samaki hawa huwaga tunawazalisha hata kama wenyewe hawazaliani, tunawazalisha kwa kutumia homoni. Homoni hiyo inaitwa, kuna homoni nyingi ambazo unaweza ukatumia pituitary gland ya samaki mwenyewe au homoni ambazo ziko madukani. Hivyo ni samaki bora sana wa kuweza kumfuga. Lakini samaki huyu pia yeye ni kati ya wale samaki ambao tunasema top in culturing. Ni samaki ambao ni wazuri katika ufugaji wa samaki hao. Sidhani kama nimeacha kitu, nahisi nimemgusa kila kitu, kila kitu, kila kitu. Kumbuka, ni vizuri samaki huyu ukamweka akiwa na angalau kifaranga chenye gramu 5 mpaka 7. Kwa sababu gani? Kwa sababu kifaranga hiki kitaweza kula vizuri, kitaweza kuogelea vizuri, na wewe basi unaweza ukaweza kikakua kwa ule muda mwafaka, ukaweza ukipeleka sokoni. Kwa sasa samaki aina ya kambale soko lake ni kubwa, hasa katika nchi yetu na nchi za nje. Hivyo nilikuwa nakusihi kama unataka kuwa mfugaji wa samaki, samaki kambale ni wa kumchagua. Asanteni. Hii ni Hagi. Kumbuka kusubscribe. Video inayokuja tunaenda kumwongelea sato. Usisahau tunaye mkizi pamoja na tunaye mkizi pia, naye tutaenda kumdadavua vile vile ili tumalize wale samaki, twende kwenye facilities na mambo mengine ya vyakula na nini na nini. Kambale tumemaliza, ila tutamrudia zaidi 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 na kumwongelea hasa pale kwenye vyakula. Tuone samaki hawa wanaotumia carnivorous wenyewe wanapenda nini kwenye vyakula, tutaenda kuongelea hivyo. Na kumbuka kwenye vitamini C pia nilisema kuhusu mambo ya kupasuka vichwa, tunaenda kusolve na magonjwa, tutakuwa na video yake. Asante. Kwa jina naitwa Kan Kelvo. Kumbuka kusubscribe na kulike. Asante.